Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa hatalegeza kamba katika juhudi za kudhibiti ngome za muungano wa Kenya Kwanza kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Naibu wa Rais ambaye alikuwa akiongea katika kaunti ya Narok ambapo aliongoza uzinduzi wa mkakati maalum wa eneo bunge la Narok Magharibi na kuzindua maabara 38 ya shule za junior secondary, pia alitoa changamoto kwa jamii ya Maa kuimarisha uwezo wa watoto wa kike kupitia elimu.
Naibu Rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatano aliahidi kuendeleza juhudi zake za kuunganisha ngome za mrengo wa Kenya Kwanza, huku rais akiendeleza juhudi hizo hizo katika maeneo mengine.
Wiki mbili iliyopita nimeanza kumsaidia rais kuunganisha zile areas zinaunga yeye mkono, kwa sababu tunasema kabla tuungane na wengine, kwanza tuungane sisi kindani. Tumeanza kuunganisha pale Mlima Kenya, tumeanza kuunganisha pale Rift Valley. Tushikanishe kwanza ndani yetu ya serikali, tuunganishe.
Akiongea katika kaunti ya Narok, Gachagua alisisitiza umuhimu wa kushirikiana kwa ajili ya manufaa ya utoaji huduma.
Mimi sijasikia kelele kwa county assembly ya Narok. Nataka governor na MCA nimwambie pongezi, muweke amani. Governor na MCAs wafanye kazi pamoja.
Gachagua alihakikishia kaunti za Maa na taifa zima kwa jumla kwamba msitu wa Mau unalindwa dhidi ya uvamizi.
Tumechukua mtoto wenu Soipan Ole Tuya, tumemweka asimamie misitu. Sasa ile siasa walikuwa wanaleta hapa bovu ya kumchafua rais na kumwekelea uongo ati ya kwamba ataingilia Mau Forest, hiyo siasa yote imeisha.
Naibu Rais pia alitoa wito kwa jamii ya Wamasai kulipa kipaumbele suala la kumwezesha mtoto wa kike hususan kupitia elimu.
Yale utamaduni tulikuwa nayo pale mbele ya kufanya waolewe wakiwa wasichana wadogo bila kupata nafasi ya kusoma, ningeomba jamii ya Maa, hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Tukubali zote, tujenge mashule, tusomeshe hao wasichana.
Gachagua aliongea alipokuwa akiongoza uzinduzi wa mkakati madhubuti wa eneo bunge la Narok Magharibi pamoja na maabara 38 ya shule za junior sekondari.
Masomo is the only and sure way to change a society.
Shule kwa kweli ilikuwa hakuna shule hapa, lakini ukakuja kuanzisha secondary. Sasa umejenga, umemaliza watoto wako na umefanya kitu ya maana sana ambayo wewe unajua mimi napendanga hiyo sana, strategic management plan.
Giverson Maina, Darubini.